Hisia. Hisia haiwezi kutokea pasipo mawazo, yanaanzia kwenye mawazo, unaelekea kwenye hisia. Kwa maana hiyo, hisia ni mtoto wa mawazo, na mawazo yana mjukuu wake ambaye anaitwa maamuzi. Pale tunapowaza vibaya, inatupelekea kwenye hisia, hisia inayoongoza maamuzi ya kufanya, na maamuzi kama mnavyofahamu ndiyo yanayoongoza maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Katika mtiririko huo wa mawazo yanayozaa hisia na hisia ambayo inazaa maamuzi, maana mtu hawezi kwenda kufanya kitendo pasipo kuanza kuwaza, akaingia kwenye hisia, hisia inayomsukuma kwenda kufanya kile kitendo. Kitendo ni kama climax ya mawazo ambayo yalikwisha kuanza siku nyingi, yakamsukuma mtu huyo kwenda kufanya kile ambacho anaenda kukifanya. Ndugu zangu, tunafundishwa nini? Nini kinachoharibu afya ya akili? Leo kuna mambo mengi ambayo yanaumiza mioyo ya watu au moyo wa mwanadamu. Tumesikia katika igizo na katika shairi msongo wa maisha na changamoto za kiuchumi. Binti amekosa ada, anaenda kwa mzazi wa pili, kwa mzazi wa pili hapati faraja, anaenda kwa madamu, madamu anampa kazi ya kufanya. Kwa hiyo huyo hawezi kwenda kwenye hatua inayofuata. Na haya yote yanatokana na changamoto za kiuchumi. Na ili kuepukana na changamoto za kiuchumi, ndiyo maana katika uwakili tunahimiza kila mmoja katika familia, awe baba, awe mama, awe kijana, ajibidishe sana katika kufanya kazi ili kukabiliana na changamoto hizi. Na changamoto hizi za kiuchumi ndizo zinazosababisha hofu kuhusu kesho, kwamba kesho itakuwaje, maisha ya kesho yatakuwaje. Lakini pia katika igizo tumeona changamoto ya pili, ya tatu, ya mgogoro wa kifamilia. Mgogoro wa kifamilia unaokwenda hatua zaidi na kukosekana msamaha. Na pale ambapo unakosekana msamaha, basi familia hii inaweza kutengana, wazazi wanaweza kutengana, watoto wanaweza kupata mahangaiko, na matokeo yake tunapata familia zenye upweke. Unakuta huyu yuko kule na yule yuko mahali pengine, na matokeo yake tunapata shinikizo la kutaka pia katika msongo huu wa mawazo na katika changamoto za kiuchumi, mtu kutaka kufanana na wengine. Usitake kufanana na mwingine, fanana kama ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia majeraha ya kihisia yanayotokana na matukio ya zamani, hasa huku kwetu Uchagani. Utasikia mtu akisema babu yako alitufanyia hivi kwenye familia yetu. Au hamjawahi kusikia? Hey, utasikia babu yako, ukoo wenu ulifanya hivi, familia yenu ilifanya hivi, familia yenu iko hivi, familia yenu iko hivi. Haya ni majeraha ya kihisia yanayotokana na matukio ya zamani ambayo ulifanyiwa aidha kwenye familia au ulifanyiwa mahali pengine. Majeraha haya yanasababisha pia tatizo la afya ya akili, na hatuwezi kukwepa, na wengi bado wanayakumbuka majeraha ya muda mrefu, hata katika familia, katika ndoa zetu. Utasikia mtu akisema hata mwaka fulani ulinifanyia kama ulivyofanya leo. Hasa upande huu wa pili wa akina mama wanakumbuka sana. Ulifanya hivi hivi kama ulivyofanya leo, pamoja na kwamba nilikusamehe, lakini bado umerudia. Haya ni majeraha. Mwambie jirani yako ni majeraha.
Ya muda mrefu uliopita, ambayo hayo yanasababisha pia tatizo. Ndugu zangu wapendwa, tunapoyabeba mambo hayo bila kuyashughulikia, yanaweza kuathiri afya yetu ya akili na hata yanaathiri mahusiano yetu na Mungu, kwa sababu tunayabeba kwa muda mrefu katika maisha yetu. Biblia inatufundisha jinsi ya kulinda moyo, na inasema katika Warumi 12 mstari ule wa pili, anasema tubadilishwe na kufanywa upya nia zetu. Tubadilishwe na kufanywa upya nia zetu.